Season 2, Day 25. Day 25.
Nitumie nafasi hii kukaribisha mchangia mada kutoka upande wa dakika 10 zimeisha.
Dakika 10 zimeisha. Yeah.
Sawa. Nitumie nafasi hii kutumia dakika 10 za pili ambazo zitaenda kuhitimisha dakika 20 ambazo mmepatiwa. Nitumie nafasi hii kukaribisha upande unaosema matatizo humaliza pesa. Mchangia mada kutoka kwenu Chatu, naomba karibu tembele. Kabla ya Chatu hajaendelea, ni wakumbushe wachangia mada ili kuziprotect point zenu, kabla hujaanza kuzielezea ni vyema ukazimention kwa sababu pointi zitakuja kuwabeba kwenye hoja mnazozitetea. So ili msije mkabakiwa na pointi huko mezani kwenu, anzeni kumention point then mtaelezea. Chatu, karibu. Naam.
Samahani, naomba dakika moja.
Yes.
Kabla tujaanza mdahalo walizungumzia kuhusiana na swala la muda, mtu anaweza akatetea kwa muda gani pointi yake. But tukirudi nyuma kidogo, timekeeper aliweza kumwambia huyu simama, pisha, amuingize mtu mwingine. Ni kitu ambacho tulitamani kukijua tangu mwanzo. Alikiuliza Sabina kwamba tutatumia dakika ngapi au muda gani wa kuweza kumwachia mtu uhuru wa kujadili. Je, anaweza kupewa nafasi ya kuendelea kutumia dakika 10 zote kwa upande wake, wengine wakaendelea? Ni kitu ambacho tulikikosa majibu na wao kanyoosha kabisa kwamba tunaweza tukafanya ukatumia dakika ambazo zipo. Je, ile tunahitaji kimchezo?
Hawa ninaweza kusema pia walikuwa sahihi kwa sababu nilimpa nafasi Rio achangie mada. Ambacho wanakifanya hawa wana object, unanielewa, wanapinga kile ambacho wanakizungumzia mshiriki wenu, which is ilikuwa ni kwenye muda wenu. Vivyo hivyo nyie mna nafasi pia anaposimama Chatu ama mshiriki mwingine kutoka upande wao, yani anapo mention point yake mnaweza kuipinga kama kuna mahala ambapo inaweza kupingwa, which is itakuwa ni kwenye upande wa muda wao. So nyie mnawapa nafasi wanaelezea and then wanautumia muda wao vizuri. So ni kitu ambacho nimekiona. Chatu, karibu.
Tuendelee.
Sasa muda ungeenda kusetiwa, sasa muda mwingi unatumia kuelekeza tu hapo.
Ah, ngoja nitaset upya.
Karibu Chatu.
Nadhani labda hatujaelewana bado.
Tanzania tusahau.
Chatu, karibu.
Kwa ninachokifahamu mimi au kwa uelewa wangu mimi kwenye midahalo, mtu anaposimama kuchangia point atapewa dakika 1 au 2 ya kuelezea point yake.
Yes.
Ehe, kama zikizidi anakata, unaendelea upande mwingine. Ndio nilichokuwa nakielewa na ndio nilichokuwa nakimaanisha wakati nazungumza. Ila ukatukatisha kwa uelewa wako mkubwa.
Nashukuru Sabrina. Utaratibu niliwapa toka mwanzo na nikasema dakika 10 zitakuwa ni za kundi, haijalishi ameongea Mirado ameongea Sabrina. So ni nyinyi tu kupeana nafasi kuutumia vizuri muda wenu wa dakika 10. Nafikiri nikukaribishe Chatu uendelee.
Sawa. Mimi nipo upande huo kwamba matatizo maliza pesa. Naanzia hapo hapo kwa Sheri. Alichokisema Sheri kwamba ukiwa na pesa unaweza ukanunua figo, si ukafanya fanyaje nini? Ukapangiwa diet ukafanya. Kumbuka una pesa sawa, ulikuwa unafanya kazi zako, unaamka saa 12 labda unatafuta hela yako unarudi nyumbani. Lakini ukishapata matatizo ya figo na vitu vingine, ukishapangiwa ratiba, kumbuka utendaji wako wa kazi utakuwa ni tofauti na ulivyokuwa mzima kabla hujanunua zile figo. Kwa sababu zile figo feki sio figo zako, hazifanyi kazi kama figo zako zenyewe original. Sawa mama? Kwa hiyo wakati huo maana mzunguko wa pesa utapungua, kwa sababu ukishapangiwa utapunguza nguvu kazi ya kufanya kazi kwa nguvu. Utakuwa unafanya kazi kutokana na daktari anavyosema, utapunguza mzunguko, maana pesa yako itapungua, matatizo yako yatakuwa ni makubwa kuliko pesa unayoipata.
Sheri.
Hapo hapo uliposema kwamba figo feki, hamna mtu ambaye anadonetiwa figo anapewa figo hiyo ya kwanza. Kingine unaposema kwamba matatizo sijui hela zinaisha sijui, kwa mtu ambaye hana hela kabisa, tuwe honest, mtu ambaye hana hela kabisa amepata hapa matatizo ya figo pa, na mtu ambaye ana hela zake, ni nani ana chances kubwa za kupata msaada kuliko
Hata kupata hiyo
Ndio maana nikamwambiaje matatizo yanamaliza pesa, kwa sababu figo zako na za mwilini tofauti.
mtu? Lakini pia pesa zinamaliza matatizo.
Ah, sijaruhusiwa.
Ameruhusiwa.
Lakini pia pesa zinamaliza matatizo, kwa sababu mimi nikiwa nina hela yangu hapa nikapata kitatizo cha figo sho, naenda zangu natafuta dona na ikiwa figo, maisha yanaendelea.
Mirado.
Chatu, rudi nyuma kwanza muonyeshe
Nashukuru.
Naomba tukimaliza
watu.
Samahani.
video.
Leina.
Nakazia kwa Sheri hapo aliposema kwamba Eti nakazia namkataa.
Unakazia una mpozi. Unampinga.
Sasa mimi Nana sina figo. Nimewekewa mfano labda figo zako tayari sio za kwangu. Umeelewa? Kwa kwamba ili itanipunguzia, kuna muda nitaambiwa kama nilikuwa naamka saa 12 asubuhi, daktari ataniambia kwamba unatakiwa sasa yani utumie muda mwingi kupumzika, sitotafuta tena pesa, kwa nitakuwa na matatizo. Kama nilikuwa nakula vizuri, nitaambiwa usile chumvi, hivyo. Kwamba kuna vitu vita
Asante.
Naomba nikuulize, unajua processes za kupata figo kutoka kwa dona? Namuuliza
Unaniuliza mimi? Yes, nazijua.
Mimi movie, wewe nijibu.
Yaani nataka kujua hiyo point yako ya figo. Yani.
Yes.
Yaani point yangu ni hivi, naomba nitetee point yangu. Point yangu ni kwamba nikishaikiwa kitu ambacho sio cha kwangu. Yaani sio mimi tena. Kwamba nitakuwa na vitu ambavyo sio vya kwangu.
Mpaka uwekewe figo ni kwamba it's a match. Huwezi kuwekewa figo ambayo ni
Yes, Sherry, nimekuelewa. Mimi nitakuwa kama roboti sasa. Upande huu ni mimi, upande huu sio mimi.
Mtoa hoja naomba uendelee.
Haya. Iko hivi. Mimi nishaona hii kitu live. Unaelewa? Uko sawa kwenye kusema hiyo figo mpaka imechi. Lakini ukumbuke mpaka hiyo figo imemechi, kuna muda hiyo figo inaweza kukataa.
Yes.
Kwa sababu ukiwekewa figo ukishawekewa huwezi kuwekewa, kuna dawa ambazo inabidi ununue utumie ili figo ije ikubali. Kumbuka zile dawa ni pesa umeshatoa hiyo. Umemaliza.
Asante Chatu kwa uchangiaji wako wa mada. Nichukue nafasi hii kuwakaribisha upande mnao support mada inayosema pesa humaliza matatizo. Tana, sio? Okay.
Asante mwenyekiti, asante mtunza muda na audiences. Mada yangu ambayo naisupport ni pesa humaliza matatizo. Ndio hivyo?
Yes.
Okay, mada yangu mimi ni pesa. Ukiwa na pesa, thamani na uaminifu vinazidi. Kwa mfano, kuna siku Rio na Mkalioni walikuwa wanabishana kuhusiana na umaarufu. Mtu automatically ukiwa maarufu unakuwa una pesa. Yaani mtu tayari anakuwa ameshajijengea huyu ana pesa. Ndio maana mkali wenu anaweza akasema kwamba mimi kuna sehemu naweza nikaingia, Rio hawezi kuingia.
Yes.
Kwa mfano kwenye mashughuli, kwenye maclub, kwenye vitu kaa hizo. Vile vile kwa mfano labda Mo Dewji ni tajiri tunamjua seti. Anaweza akaenda Hayati. Anaweza akaenda Hayati akakaa hana pesa.
Samahani Tana, nichukue nafasi hii kuruhusu watu walio object point yako.
Hoja yangu kwanza.
Kwa shida nini? Sisi tunapinga kwa mpaka amalize.
Kwanza anaendelea.
Sisi tunapinga.
Apinge hapo aendelee.
Tunapinga.
Tusikilizane.
Tunapinga.
Tusikilizane, naongea ni mmoja tu mimi hapa. Tusikilizane, sitaongea tena, tusikilizane. Nafikiri wengi wetu tunajua utaratibu wa midahalo.
Yes.
Unaweza ukawa unaelezea pointi yako na kuna ruhusa inayowaruhusu washiriki ku object point yako ama kurekebisha. Nisikilize Max, sijakuruhusu ongee. Vivyo hivyo kama tunavyoona kwenye mabunge na vitu kadhalika, anaweza akawa ni waziri au kiongozi anawasilisha mada na watu wakaomba mwongozo na vitu kama hivi. Hivyo basi nimeuhifadhi muda wa Tana, utakuwa unaendelea vile vile, lakini kuna watu wamenyoosha mikono kupinga. Vivyo hivyo na waruhusu nyie upande wenu mnapoona huku wanaongea vitu kama hivyo mka object.
Sawa sawa.
Nitumie nafasi hii, nimeshamaliza hapo, sitaongea tena. Nitumie nafasi hii kukaribisha Spider kusema kitu ambacho anakizungumzia Tana.
Asante mwenyekiti, asante mtunza muda na washiriki wote. Nadhani mtoa mada hapa amekwenda nje ya mada kabisa, na ningependekeza pointi yake ikatwe kwa sababu tunazungumzia pesa kumaliza matatizo, anachosema yeye, badala yake anatuletea pesa kwenye starehe, anatuambia habari za kwenye shughuli.
Sio maarufu
Asante Spiderman.
Habari za
Asante Spiderman. Asante Spiderman. Nitumie nafasi hii kumruhusu Tana aweze kuendelea na hoja yake.
Sijui hata nimeishia wapi, lakini kwa mfano nilikuwa natolea mfano wa Mo Dewji. Mo Dewji na wewe sio sawa. Mo Dewji inawezekana kwa muda huo akawa hana pesa, ana tatizo la njaa, anaweza akaenda sehemu yoyote akala akaondoka na mtu asimdai chochote. Wewe huwezi kuingia sehemu yoyote. Cha pili vile vile, Katika nchi yetu kuna adui mkubwa sana ambaye tunapingana naye ambaye ni umaskini.
Yes.
Tunarudi kwenye pointi za hao ambao wana object. Kwa mfano Figo mtu mpaka mtu anatoa figo yake anaiuza, manake anahitaji pesa kutatua matatizo, na sio lile figo lake akaliona sio tatizo tena, akatatua tatizo lingine. Hapo tumeshatumia pesa kumaliza yale matatizo. Inawezekana tusimalize kwa sababu matatizo tumeumbiwa binadamu, lakini ikawa rahisi kwa sisi kuishi vizuri duniani. Hakuna mtu ambaye ameandikiwa ataishi milele. Ni hayo.
Nashukuru sana. Nashukuru sana Tana kwa uchangiaji wa mada zako. Nitumie nafasi hii kuwakaribisha upande mnaosema matatizo humaliza pesa. Hapana, hapo nishafunga. Kama mna hoja inayotetea pointi yenu, niwakaribishe kunyoosha mkono kisha nitachagua mtu. Kama hakuna, nitatumia nafasi hii kuwapa nafasi hawa waendeleze hoja zao. Mkali wenu.
Sawa, asante kwa mara nyingine. Tuende kwenye mfano ambao sasa mfano hai. Sisi humu ndani washiriki wa
Samahani mkali, nitaanza kwa kupendekeza uanze na pointi yako kisha maelezo.
Sawa, pointi yangu kwamba matatizo humaliza pesa. Kwa nini matatizo humaliza pesa? Kwa sababu zifuatazo. Naomba niende kwa mfano dhahiri mwenyekiti wangu.
Sawa, karibu.
Asante mwenyekiti. Mfano mzuri, tuko washiriki 24 ya Bingwa Season 2. Hapo tunatafuta nini?
Pesa.
Tunatafuta nini?
Pesa.
Tuashumu labda Mirado ndo kama mshindi kapata milioni 10. Au sio Mirado, okay? Twende Ongri. Umepata Mungu kwa ajili ya inshallah kwa mshindi umepata milioni 10. Matatizo ambayo unayo na ukipata milioni 10 unahisi kipi kitaisha? Matatizo unao, pesa zitaisha.
Ongli.
Asante sana kwa nafasi hii. Asante ndugu mwenyekiti, asante timekeeper. Mimi ni miongoni mwa watu ambao tunasema kwamba pesa kwa upande wetu narudi. Bwana ni confused.
Endelea.
Poteza muda.
Poteza muda.
Mimi niko yes, of course.
Na wewe ukipewa nafasi poteza muda na wewe.
Endelea basi yangu. Vipi? Tulie tuongee watu wenye pesa zetu. By the way, na mimi natetea hoja kwamba pesa ndo inasaidia kutatua matatizo. Kwa sababu gani? Samani, tulie. Tunapozungumzia pesa umaliza matatizo, ina maana unayo ile pesa na unapambania kulisolve tatizo, ndio maana ukumalizia. Lakini
Maana ukasema milioni 10. Sawa.
Subiri. Narudi kwenye pointi yako ya milioni 10. Narudi kwenye pointi yako ya milioni 10. Nina shida, that's why naitafuta. Nikishaipata hii pesa yangu nitakayopata itamaliza matatizo. Nitaendelea nilipoishia. That's my point. Narudi tena kwa kuongezea. Narudi tena kwa kuongezea. Guys, you need kuwa na pesa ili shida zisikutese. Kwenye all things, yani kila kitu.
Sawa.
Kuwa na pesa mambo yasikutese.
Angalia mikono mwenyekiti.
Sophie.
Mimi napinga kwamba pesa humaliza matatizo. Nasema hivi bwana, matatizo humaliza pesa. Yeye amesema kwamba milioni 10 yake akitoka hapo anaenda kumaliza matatizo yake yote. Na bado akiendelea kuitafuta hiyo milioni 10 yake nyingine kuendelea kusolve matatizo. Kwa hiyo bado matatizo yatabaki kuwa pale pale. Kwa hiyo wewe bwana, tunasema matatizo humaliza pesa.
Muda umeisha. Muda umeisha.
Bado dakika 5.
Tano za nini?
Tano za mwenyekiti.
Nitumie nafasi hii, hadi sasa tumeshatumia dakika 20, dakika 5 ndio zimebaki. Nitawapa dakika 2 pekee, dakika 1 kila upande na dakika 3 nitazitumia kutoa mwongozo wa mdahalo. Hivyo basi nataka nifanye kitu ambacho kitatusaidia wote. Ukisimama hakikisha una mention pointi zako ama hoja zako. Ikiwa ni 10 ni 5, mention ili tulinde muda. Alafu utakuja na maelezo. Mtunza muda, samahani, naomba unisetie dakika 1 kisha ubaki hapo hapo, samahani. Naanza na upande mnaosema pesa humaliza matatizo. Dakika 1, karibu Rio. Yes, anza.
Okay. Aha, mimi napinga Hoja ya Sofi kwa sababu gani? Natetea pointi ya pesa humaliza matatizo kwa namna gani? Pesa inaweza kukujengea wewe status na kukupa kipaumbele cha kufanya mambo makubwa zaidi ya ambaye hana pesa. Mfano mzuri kabisa ambao ni halisia, hospitali. Wewe huna pesa, mimi pesa ninazo, na mama yangu pia yuko katika hali mbaya na mama yako yuko katika hali mbaya, lakini mimi nitaingia na pesa zangu kwenye kipaumbele cha kusolve ile tatizo kwa haraka zaidi ya wewe ambaye huna. So unaelewa? Kwa naweza nikamaliza tatizo kwa haraka tofauti na wewe ambaye huna, ambao utazidi kupata matatizo na muda wako utazidi kusogea na muda utazidi kupotea. Kwa hiyo jenga, yani pesa inakujengea wewe status ya kuweza kumaliza matatizo yako kwa haraka zaidi bila hata ya umalizaji wa hiyo pesa kutumika.
Asante Rio. Bado tuna dakika moja kama mna point ya kuongezea.
Pointi ya kuongezea hapo matatizo nadhani tunajua, ndio maana tuko hapa.
Sabina na swali.
Kwa hiyo tumekuja hapa kusolve matatizo kwa sababu ya kutafuta pesa. Kwa hiyo naachia swali.
Muda umeisha.
Asante Maxi,
Muda umeisha.
Sawa, unaongea sana.
samahani
Sawa.
Nikimaliza mdahalo nita mention majina mawili ambao mnatuharibia mdahalo. Please behave. Nitoe nafasi hii kwa upande wa pili kumention point zenu then kuzielezea. Dakika moja. Amiradu, karibu. Naomba unianzishie muda.
Okay, sisi asante mwenyekiti. Mimi niko upande wa matatizo humaliza pesa, na moja ya pointi yetu ya kwanza ni ili upate pesa ni lazima uzitafute, lakini matatizo unaweza kuyatafuta ama yakakufuata kulingana na pesa pia ulizonazo. Matatizo hayajawahi kuisha. Ukitatua hili linakuja jingine. Sio kila mtu anayo pesa, ila kila mtu ana matatizo. Kwenye kutafuta pesa pia ndio mwanzo wa kuyatafuta matatizo mengine pia. Pia ningependa kuongezea hapo kwa kupinga baadhi ya hoja ambazo zimetolewa na upande wa pili, ambapo walichanganya wazi kati ya mtu mwenye pesa na mtu maarufu.
Yes.
Lakini pia wametuchanganyia, wao hawajamuongelea kabisa mtu ambaye hana pesa, kwa sababu sisi tunaongelea mtu mwenye matatizo. Yani matatizo humaliza pesa. Ina maana tuko pande zote, uwe nayo uwe hauna,
Yes.
Asante Mirado, asante
still una matatizo.
Yes.
Mirado.
Ushashinda.
Asante wote.
Bado dakika 3.
Dakika tatu hizi nitazitumia, karibu dakika tatu hizi nitazitumia, hapana.
Nisisite.
Nitazitumia kumaliza mdahalo wetu na kumpa mrejesho Anko Bingwa. Kama ifuatavyo, mdahalo wetu ulikuwa unasema kwamba je, pesa humaliza matatizo ama matatizo humaliza pesa? Na hivyo basi kila upande ulijaribu kutetea hoja zao na wachangiaji mada walikuwa kama ifuatavyo. Upande wa matatizo humaliza pesa alichangia Spiderman ambaye hoja yake ilikuwa inasema rate za matatizo ni kubwa kuliko pesa, na hiyo hoja yake aliweza kuitetea. Mchangiaji wa pili upande huo huo ambao unasema matatizo humaliza pesa alikuwa ni mkali wenu, na akasema hoja yake kwamba wengi wana matatizo na sio pesa. So ukiangalia takwimu ya wenye matatizo na wenye pesa, wenye matatizo ni wengi, kisha akaitetea hoja yake. Lakini pia mchangiaji wa tatu kutoka upande huo huo alikuwa ni Chatu, na hoja yake ya kwamba utendaji kazi utakuwa ni mdogo ama nguvu kazi kutokana na maradhi na vitu kama hivyo. Hivyo basi akaweza pia kuitetea hoja yake. Pia kutoka upande huo huo alimaliza Amirado kwa kusema hoja yake ya mwanzo wa kutafuta pesa ndio mwanzo wa kutafuta matatizo. Hivyo pia alimention point yake na kuelezea hoja yake hiyo. Vivyo hivyo nilitoa nafasi kwa upande wa pili ambao ulikuwa ukitetea point ya mahoja ya kusema kwamba pesa humaliza matatizo, ambapo nilimpa nafasi ya kwanza kabisa Robi, na akatoa hoja yake ya kwamba huduma zote zinahitaji pesa, kwa mfano mahospitalini na kadhalika. So ali mention point yake na kuelezea hoja yake hiyo kuitetea. Lakini pia nilimpa nafasi Rio ambaye alikuja na point ya life expectancy ama masuala ya kuongeza siku za kuishi, hivyo ali mention point yake na kutetea hoja yake. Lakini pia alikuja akaongezea point ya kwamba ukiwa na pesa unaweza ukajenga status nzuri kwenye jamii na pia ukapata vipaumbele kwenye huduma za kijamii. Hivyo akaimention point yake na akaweza kuitetea hoja yake.
Vivyo hivyo alikuja Tana kutoka upande wa pesa humaliza matatizo na akasema thamani na uaminifu vitaongezeka. Hivyo basi ukiwa na pesa, thamani na uaminifu kwenye jamii itaongezeka. So alimention point yake na akaitetea hoja yake. Lakini pia Maxi aliongezea hapo hapo, lakini kwa bahati mbaya muda ulikuwa sio rafiki. Kwa kumaliza, nilitoa nafasi 4 kwa kila upande, wachangiaji wanne kutoka upande wa pesa humaliza matatizo na matatizo humaliza pesa. Kwa kumalizia tu, nirekebishe kidogo, naona wengi mlikuwa mnaweka hichi kitu ambacho si taarifa sahihi, pengine tunaweza tukawapotosha jamii. Kwa sasa kwa elimu ndogo nilionayo, utaratibu wa kupandikizwa figo ama kupata figo ni lazima mtu anayekudonate hiyo figo awe ametoka kwenye familia yako na sio mtu tu yoyote anaweza kuja kukuuzia figo. Hivyo basi kwa sasa huwezi kwenda kuuza figo na wala hakuna biashara ya figo. Ni lazima wahakikishe huyo mtu anatoka kwenye familia yako na utaratibu kama hivi. So ni taarifa ambayo kidogo nipende kuiweka usahihi. Kwa kufikia hapo, pia Sophie alichangia kwamba lakini pia Sophie alisisitizia kwenye hoja ya matatizo humaliza pesa. Hivyo basi nitumie nafasi hii kukukabidhi mdahalo huu Anko Bingwa kama ulivyoanza. Nashukuru sana. Asante.
Sijasikia jina langu na nimechangia point.
Anko Bingwa, tumemaliza mdahalo, tunasikia kutoka kwako.
Tuendelee.
Mambo ni mazuri, mambo yameiva. Tunahitaji kumaliza utata. Ulikuwa ni mdahalo mzuri ambapo Anko Bingwa alijaribu kuona namna mnavyoweza kuzungumza au kulitetea jambo mbele ya hadhira. Nyie ni mabalozi wa kesho, hivyo kila mtu ni lazima tuanze kumjenga namna ya kujiamini, kutengeneza hoja zenye mashiko, lakini vile vile kuleta mambo yenye tija kwa jamii yetu. Hili jambo halikufanyika tu kutokea hewani. Anko Bingwa amelipanga, limepangika, ndio maana akachokonoa mada ambayo anaamini kila mmoja anaweza kushiriki. Na hii yote imeleta na nimegundua maana au tofauti kubwa kati ya neno kushiriki na ushirikishwaji. Kuna wengi wetu walishiriki, lakini wengine walishirikishwa. Mwenyekiti amefanya vizuri sana Hans Popa, tumpigieni makofi. Mtunza muda amejitahidi sana kuweka muda wake vizuri, lakini nilikuwa natamani kusikia yale majina mawili ambayo aliahidi Hans Popa waliokuwa wakivuruga mdahalo, lakini kwa kuwa naamini miongoni mwa hayo majina ni watu ambao nawaheshimu sana, na Anko Bingwa anaheshimu kila mtu, habagui wala hachagui. Zoezi letu la mdahalo limeishia hapo, na hili la mdahalo majibu yake tutayapata Siku ya eviction. Twenzetuni nje tukale raha.
Anataka kunichanganya, kanifumania wapi?
Nataka kwenda kupika.
Nani anapika?
Can I pass?
Na
Na sipo tena. Ah, sijajiambia.
Rungu zile si lokali.
Nana. Mimi nimeambiwa sio leo.
Sio leo.
Mimi.
Mimi na nani sasa?
Wewe na Diana. Na Ziggy.
Tana. Nisaidie kuna niliu. Kunikatia katia bila.
Liz Montana, uliomba tuongee chemba, karibu.
Tana, nisaidie kukatakata na kuja nenda kuchemba. Haya kipenzi. Nakupata siku mbele ya mdahalo. Nikurushe. Mambo yanakuwa mengi. Chumba yangu.
Nyingine.
Zetana. Ze kupinga ze kuingi lakini mada ile
Bingwa Season 2, Day 25. Day 25.
Alalialia. Hutaki kukubali?
Kibaba aliendelea kukosa magoli.
Kukosa mara kwa mara. Umesema nani?
Mtoto wa mwenyekiti ni dhahiri shairi alionyesha akimisi kijana mmoja
ambaye ndo handsome wa kijiji. Yaani nani?
Ni kijana mweupe mwenye dimples.
Ni wewe. Njoo hapa.
Naomba uniache nimishe kwa
Kuna ufuaji wako wewe Spider na ufuaji wetu sisi.
Mimi sijui kufua.
Sababu nikasema kuna ufuaji wako wewe na ufuaji wetu sisi.
Mimi sijui kufua. Kuna kupenda kujua sina kufanya nini. Kwa mtu utakuwa unapenda alafu hujui.
Ndio nakwambia kuna ufuaji wako wewe na ufuaji wa Bestina.
Kwa hiyo aje nionyeshe nguo zinavyosuzwa.
Wewe umeguna Bestina.
Kwa nini mimi? Kwa nini sio Lizi?
Si mzigo huo uliofua wewe na Lizi sawa. Mzigo ni mwingi huo. Eti nataka kufanisha mzigo wake aliofua na za kwako. Za Bestina. Kamba yani nguo kapandisha mbili mbili yani, sio moja moja, mbili mbili na bado hazitoshi.
Nimefanyaje?
Umebebesha nguo mbili mbili. Kumbe ndio maana hujafua muda mrefu, nguo ni nyingi. Inaelekea ulikuwa hutaki kurudi nyumbani wewe.
Kwa nini?
Kuna bebe mzigo wote huo.
Alafu mbona hata sio nyingi sijachukua hata zote.
Mimi ndio kijana ambaye sina kamba. Haina noma.
Nashindwa kummaster mtu mmoja. Yaani kusema na focus na Sheli tu. Nashindwa. Yaani kumsoma ipoje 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 hivi na hivi na hivi nashindwa. Lakini nikipataga hiyo bahati ya kuweza kukaa na mtu mmoja hivi muda mrefu, yaani wiki kuanzia siku 3 4 hadi wiki, na uwezo wa kuchukua vitu vyake kibao
Na kuvigia.
Yaani ipo inakuwa
Hivi anapataga opportunity, sikumbuki, anapataga opportunity ya kwenda kumkopi mtu pale mbele.
Nilimkopigi Max, yes. Ile siku hadi mwenyewe nikaambiwa ni jaji. Max. Sasa humu yani kuna ile kumkopi mtu kwamba yani unamvaa uhusika wake yani.
Nivae mimi.
Sasa hiyo ngumu. No, kwamba yani inanichukua muda yani niseme nikae na mtu. Yaani labda hivyo rafudhi ndo naweza nikasema sababu na yako rahisi yani ile mtu unajua shaizoea. Lakini kuna zile tabia yani unajua kama Anko Bingwa ana tabia ya kutuvaa kama mshajuaga iko kitu. Anko Bingwa katuvaa wote. Ndio maana rahisi sana kugusa hisia yako. Yes, of course, yani kwamba anakutangulia tu mbili mbele. Kwa sababu kashatu yani
Mami hajawahi.
Hamna. Hujakaga tu kujaa kwenye 18 zake.
Haujaguswa hisia bado.
Hisia zile zile Mama Kenny ndio alinigusa.
Inakuja nyingine. Hisia za Mama Ken ndio.
Like siku expect.
Unaona? Kwa hiyo